Ngamia na mbuzi isitoke. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, asante sana.
Yes.
Lakini hata ya kahawa na hiyo ingine nitaweka.
Sawa.
Haya, niko na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Huyu muungwana amekuwa akinisukuma sana mambo ya hii substation kwa sababu anasema kwake stima inapotea. Sasa mambo yako iko sawa.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Watu wa Kajiado, enda soma poki Muriaga. Mheshimiwa Rais, ni kweli nimekusumbua sana juu ya hii mradi ya Kimuka Substation pamoja na waziri na PS wako. Na last year wakati kama mwezi wa 8 tulikuwa hapa na waziri wakati mradi ilikuwa inaendelea, na tukaweka pressure sababu watu wa hapa Kajiado na majirani wetu hapa Kikuyu, sisi hapa kwetu Kikuyu ng'ambo hii tu ya barabara, ikifika saa 1 jioni stima ilikuwa inazimika, saa ile tunahitaji. Mchana saa ile hatuhitaji stima iko. Jioni ikiakishwa inapotea sababu ya overload ya stima. Na kupitia huu mradi sasa hata viwanda, nimeambiwa na PS, hata tukitaka kuweka kiwanda yenye itataka 66 kV hapa Kajiado ama Kikuyu itawezekana. Na kwa ile mpango yako ya manufacturing, sasa viwanda zitaweza kuja hapa Kajiado na Kikuyu, na tuko na umeme wa kutosha na umeme ambao ni green energy kutoka Suswa station. Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa hiyo kazi. Lakini unapofanya hiyo, hiyo ndio kazi ambayo sisi kama Wakenya tulikupea. Na umesema vizuri, usikubali kuwa distracted hapa katikati, sababu mtihani yako na yetu kama wabunge ni 2027. Na wale ambao wanataka kudistract wewe hapa, sababu Rais, hata yale mambo umeona juzi ikitokea Kenya ni sababu they are political scavengers, people who imagine they can scavenge, people who wanted to divide our country first along ethnic lines. Political scavengers, Your Excellency, who wanted to divide our country even along class lines. Those political scavengers, Your Excellency, we want to tell them to wait for the next elections in 2027. Let them come and sell their agenda to the people of Kenya as the people of Kenya look at your track record on development matters as you promised them when they elected you. Kwa hivyo Rais, tukiwa hapa Kajiado, Mheshimiwa ndugu yangu Sunguya anajua tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Watoto wengi wa hapa Kimuka na Kajiado wanavuka ng'ambo wanakuja kusomea Kikuyu. Watu wengi kutoka Kikuyu wanakuja kufanya biashara hapa. Tukiwa na shida ya stima inatusumbua sisi wote kwa usawa. Ndio tuliwaambia yule aliyedhania atatugawanya kwa misingi ya ukabila. Hapa Kajiado jamii zote za Kenya wanaishi kwa amani hapa Kajiado. Na Wakenya wameerevuka, Rais, hawawezi kukubali kugawanywa kwa misingi ya ukabila. Therefore, let us tell those political scavengers, whether you imagine you will divide the people of Kenya on the basis of their regions, on the basis of their ethnic communities, woe unto you. Kenyans are way ahead of you, and they will vote for their leaders based on their track record. Mheshimiwa Sunguya amesema vizuri, Rais, because the same political scavengers are the ones who are inciting members of the public against their members of parliament. And I must take this opportunity to thank Mheshimiwa Sunguya. Huyu Sunguya alipiga yes kwa kura ya finance bill. Na alipiga yes sababu ni mtu alisoma akaelewa ile finance bill inaweka milioni 50 ya stima kwa watu wa Kajiado ambao hawana stima. Amewahesabia zile mabarabara zilikuwa zinawekwa pesa na hiyo finance bill, watu wa Kajiado wapate barabara. Huyu alielewa wakati wale political scavengers walikuwa nadanganya wananchi ati dawa ya kansa inawekwa ushuru. Huyu Sunguya alielewa hiyo ilikuwa mambo ya kupotosha wananchi. Wakati walidanganya Wakenya mswada wa finance bill unaweka ushuru kwa mashamba, huyu Sunguya alisema amesoma pande yote bill ya bill, akakagua, akaangalia juu chini kando, hakuona ushuru ya mashamba. Akaelewa ya kuwa mswada wa finance bill Vile rais ulituahidi kupitia huduma ya SHIF, Social Health Insurance Fund, huyu Sunguya alitusaidia sana bunge kupitisha mswada wa Social Health Insurance Fund ambayo ilikuwa inawekwa bilioni 4.1. Mtu ambaye ako na ugonjwa ya kansa sio awekewe ushuru, apate matibabu ya bure kupitia mpango wa Universal Health Care na Social Health Insurance Fund. Huyu Sunguya si jameni ni mtu wa maana? Akikuja kupita kufanya mtihani mtasaidia yeye. Si track record yake inaonekana? So yule mchochezi, yule mkabila namba moja Kenya ambaye alitaka kuchochea Wakenya dhidi ya wabunge aambiwe akomee mbali, alale aote tena. Sunguya ni mtu wa nguvu. Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite gavana wetu, Gavana Joseph Ole Lenku.
Thank you. Asante sana, Your Excellency. Your Excellency and fellow leaders, watu wa aya, asante. Thank you. Thank you very much. Aya, asante. Wana Kajiado hamjambo. Enda soba. Andu aitu morega. Aya, Your Excellency, sisi tunakukaribisha Kajiado. I want to take this opportunity on behalf of people of Kajiado kukukaribisha hapa. Tumekuja hapa viongozi wote ili kuja kusimama na wewe unapo launch mradi hii muhimu sana ya taifa letu la Kenya. Your Excellency, tumefurahi kwa maagizo kwamba wale ambaye wako na karibu na hizi laini kubwa za stima wapate stima. Leo umetoa maagizo sababu ya watu wa Kimuka, lakini nikueleze kuna laini kadhaa kubwa kama hii, kuna ya Isinya, kuna ya Imali, ile inaenda na Manga. Tuhakikishe kwamba watu wanaishi karibu na hii stima wanapata stima. Na nyinyi wana Kajiado mjue stima ni muhimu sana kwa maendeleo, kwa industry kidogo kidogo, na kwa hivyo rais anapozindua hizi mradi anatusaidia katika mambo ya industries zetu na biashara ndogo kwa vijana. Your Excellency, mradi huu itatusaidia katika program zetu za county. Kama serikali ya county tuna implement programs mbili. Sunguya naomba bosa nisikie kidogo. Your Excellency, we are implementing two programs as a government or county government, Livable Town na Modulated Pastoralism. Hii program itasaidia hiyo Livable Town kwa sababu katika mambo ya Livable Town ni mambo na stima, mambo na usafi, mambo na biashara. Your Excellency, juzi tumeitwa kwa ofisi yako. Juzi tumeitwa kwa ofisi yako kwa program ya feedlots kwa wafugaji. Governors ya sehemu za ufugaji wamefurahia kwamba serikali yako inaendesha program kubwa ya kusaidia kufanya ufugaji ukuwe njia ya kisasa, kupanga lishe za mifugo, kupanga maji ya mifugo, watu waache kutegemea mvua sababu mvua inaweza ikakosekana. Hiyo program yako itashikana na yetu ya county ya Modulated Pastoralism kuhakikisha kwamba wafugaji, wakulima, Wakenya wote wa biashara wote tunasonga kwa laini moja. Your Excellency, finally ulipokuja kulaunch rail line ya kwenda Nairobi kutoka Ngong, tulisema tutatembea barabara katika ujenzi wa taifa. Jukumu la ujenzi wa taifa ni jukumu letu sisi wote. Hatutakuachia wewe, wewe ni kinara wetu, wewe ni kiunganishi. Sasa tunapoombea taifa letu tutakuombea na wewe pia, Mheshimiwa Rais. Ile maneno tulisema, even in our silence we mean it. Hatupigi kelele sana, labda wengine wanasema hatuonekani, but we mean well for this country, we mean well for this government, sababu hatuna taifa lingine, hatuna serikali ingine, na jukumu letu ni kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya, vile mababu zetu walituachia, walimwaga damu tupate taifa, na sisi tukabidhi watoto wetu taifa ambayo iko na nguvu. Na kwa hivyo na misukosuko hii yote, tunajua jukumu letu ni kwamba kupanga taifa vizuri ili vizazi vijazo wajivunie taifa letu kama tunavyojivunia. Na kwa hivyo kwa niaba ya watu wa Kajiado, mimi nakukaribisha hapa, tunakukaribisha. Unajua tuko na maneno mingi na watu huko sehemu za Amboseli, lakini asanti kwa sababu tumeona inapangwa na inaenda vizuri, na tunakusubiri vile umekuja kulaunch mradi, ukuje pia ucommission hiyo, Taifa na kaunti iende mbele. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mumesikia hawa viongozi wenzangu, wacha niseme mambo matatu ambayo yameulizwa na hawa viongozi. Kwanza, kuna mambo ya shule. Wewe waziri na PS wako na MD wa Ketraco, mwende mutimize hiyo maneno ya shule. Mlisikia huyu Toris amesema kuna mambo ya shule pale. Nataka nipate ujumbe kutoka Toris kwamba hiyo kazi mmefanya. Ya pili, huyu Sunguya ameniambia pale Kiserian kweli kuna kabarabara hapo kidogo imeleta shida sana, na watu karibu wamkate shingo huyu jamaa. Sasa nimemwambia lazima nitampanga na hiyo barabara ndio mambo yake iende sawa sawa, si namna hiyo? Na ndio mliona aling'ang'ana akapiga yes, kwa sababu alikuwa anajua hii barabara asipotengeneza mambo yake itakwama. Lakini nitakukwamua mheshimiwa, hiyo barabara tutatengeneza. Vile vile mimi nataka niseme nikiwa hapa Kajiado, mimi niliwaambia wananchi wa Kenya ya kwamba wale wazee, walemavu, wale ambao ni mayatima, wale wanapata pesa ya cash transfer, wamekuwa pale nyuma wakingojea miezi 3, 4, miezi 5 mpaka karibu miezi 8. Na niliwaambia mimi nikichaguliwa, saa ile mshahara ya wafanyikazi wa Kenya inalipwa, pesa ya cash transfer inalipwa. Na ndio hivyo inaendelea saa hizi. Kila mtu ambaye ako kwenye cash transfer, ile mpango ya zamani ya kuchelewesha pesa ya watu walemavu, pesa ya wazee, pesa ya mayatima tumekomesha. Sasa as we pay salaries of Kenyan workers, we are transferring money on cash transfer kwa wazee wetu, kwa watu wetu wenye wanaishi na ulemavu na wale wengine mayatima, kwa sababu we must be a caring nation. Vile vile katika mpango yetu ya Universal Health Coverage niliongea na magavana wetu na tukakubaliana tuanze pale bottom na community health promoters. Hapa Kajiado tuko na community health promoters 1700 wale kwenye kila kijiji, na tumewapatia equipment ya kupima mambo ya wananchi, na kila mwezi tunakubaliana na governor, tunahakikisha wako na marupurupu kidogo waweze kusimamia mambo yetu ya afya. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 sasa tutaanza ile program yetu ambayo tulipitisha sheria ya Universal Health Coverage ili tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anaenda hospitali na aulizwe pesa, hata kama ako na ugonjwa wa aina gani, hata ile ya kansa, hata ile ya hypertension, hata ile ya sukari. Tuhakikisha kwamba every Kenyan can go to hospital, be treated, waende nyumbani, na mambo ya Universal Health Coverage ilipie hawa gharama ya hospitali. That is our commitment. We have passed the necessary laws. Tulikuwa tuanze tarehe 1 mwezi huu, lakini tumeisitisha kidogo kwa sababu ya ile maneno imetokea hapo katikati. But I want to assure citizens of this great nation that as we made a commitment, we are going to implement our universal health coverage for the benefit of all the people of Kenya, and that every citizen, without minding their status or financial capacity, that they will go to hospital, be treated, and our insurance cover will cover all the citizens of Kenya. Tutaendelea hivyo, tutashirikiana hivyo, ndio tuweze kuvuka ng'ambo ile pamoja. Tumeelewana Kajiado? Tumeelewana? So mambo hiyo ingine tutapangana tukisonga mbele. Nimefurahi. Okay, naambiwa kuna viongozi wengine wengi. Tuko na huyu Alex Wachira, ndio PS wetu ya mambo ya stima. Tuko na huyo anaitwa Mativo, yeye ndio Managing Director wa Ketraco, ndio amesimamia ujenzi hii yote. Tuko na Davis Chirchir pale, ndio waziri wetu wa mambo ya stima. Tuko na Kimotho. Kimotho wako wapi? Huyu Kimotho ni mtu ya Ngong hapa na ni PS wangu wa mambo ya irrigation.
Tuko na viongozi wengine hapa wengi. Tuko na Ngedienye hapo, chairman wetu wa mambo ya kule, mambo ya utalii. Tuko na Lemiso, chairman wetu wa hapa Rerek, ndio ule hapo nyuma. Tuko na huyu muungwana ambaye alikuwa Moses Ole Sakuda, alikuwa mjumbe wetu pale nyuma. Tuko na Meja hapo ambaye alikuwa kiongozi wetu wa kampuni ya serikali, na tuko na viongozi wengine wengi. Alafu sasa tuko na wadosi, wananchi wenyewe wa hapa wenye kutuajiri sisi wote, ama namna gani? Si kalamu yenu ndio inaajiri hawa viongozi wote? Na tuko na Kato ambaye ni controller wangu wa kule, na sisi wote ni timu moja. Tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee pamoja? Tuendelee ama tusiendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Basi watu wa Kajiado, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Najua ile lunch mlikuwa mmetengenezea wadosi hapa, hawa wananchi ndio watakula leo hiyo lunch. Sasa nyinyi mjipange hapa na lunch ya hapa. Hakuna lunch? Aya, sasa wewe utapanga lunch ya wananchi wewe, acha maneno. So asanteni sana Kajiado, tunawapenda sana. Mungu awabariki na tunawapenda sana. Thank you very much. God bless you.